Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Klabu ya soka ya Yanga Sports Club imedhamiria kufanya vizuri katika msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo tumeanza kushuhudia klabu ya soka ya Yanga wameshaanza mawindo yao kwa ajili ya kupata sahihi ama saini za wachezaji wapya ambao wataiongezea nguvu klabu ya soka ya Yanga katika ligi ya mabingwa barani Afrika, bila kusahau Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo siku ya jana tuliweza kushuhudia Engineer Hersi Said, mkurugenzi wa GSM, hawa ni wadhamini wa klabu ya soka ya Yanga, basi waliweza kutua nchini Kongo kwa ajili ya kukamilisha usajili wa fullback namba 2, huyu si mwingine ni Juma Shabani. Ifahamike Yanga siku ya jana waliweza kukamilisha usajili wa fullback huyo ambaye ana umri wa miaka 27, ambaye anacheza upande wa kulia, yani fullback namba 2, na atakuja kusaidiana na Kibwana Shomari. Ifahamike usajili huo umeweza kuthibitika baada ya wakala wa mchezaji Juma Shabani ameweza kuthibitisha kwamba usajili wa mchezaji huyo umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 1.2 za Kitanzania. Ni fedha nyingi kwa sababu ukiangalia thamani ya Juma Shabani ni dola 500,000, ambapo dola hizo 500,000 ukizipeleka katika fedha za Kitanzania basi ni zaidi ya bilioni 1.2. Kwa upande mwingine, timu ya soka ya Yanga imeweza kukamilisha usajili huo kwa ajili ya kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika na kujimarisha na ligi kuu Tanzania bara katika msimu ujao. Wanavyokuambia mahesabu ni mapema tu, usiku unaangalia mambo mengine. Ifahamike kwa upande mwingine, baada ya Engineer Hersi Said kumaliza usajili wa Juma Shabani, basi aliweza kukwea pipa na kuelekea mabondeni kwa Madiba, yani South Africa, kwa ajili ya kwenda kukamilisha usajili wa mshambuliaji anayefahamika kwa jina la Lazarus Kambole, ambapo ifahamike mshambuliaji huyu ameweza kuingia katika rada za kikosi cha Yanga kutokana na uwezo wake ambao ameweza kuuonyesha ndani ya kikosi cha Kaizer Chiefs, bila kusahau ni mchezaji wa Kizambia huyu anayecheza soka la kulipwa katika klabu ya soka ya Kaizer Chiefs akiwa na umri wa miaka 27. Kambole basi ifahamike alijiunga na Kaizer Chiefs tarehe 1 ya mwezi wa 7 2019. Huu ni msimu wake wa pili ndani ya kikosi cha Kaizer Chiefs. Anaweza kujiunga na Kaizer Chiefs akitokea Zesco ya Zambia aliyocheza kwa miaka 4. Kwa upande mwingine, Yanga nao pia wameweza kuingia mazungumzo na klabu ya soka ya Kaizer Chiefs kwa ajili ya kumsajili Kambole, ambaye mchezaji huyu ifahamike analetwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga kwa ajili ya kuja kuimarisha safu ya ushambuliaji, kwa sababu ukiangalia safu hiyo imeweza kuwa butu kwa msimu huu. Tunaona kwa upande mwingine haijaweza kuwafurahisha mashabiki wa Yanga Sports Club. Ukiangalia usajili ambao Yanga waliutumia kusajili wachezaji, waliweza kusajili wachezaji kama Fiston Razak ambaye kwa sasa mkataba wake unaelekea ukingoni na ametangaza rasmi kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga baada ya mkataba wake kumalizika, basi hajaweza kuwafurahisha mashabiki wa Yanga Sports Club. Bila kumsahau Michael Sarpong alisajiliwa miaka 2, huenda Yanga wakavunja mkataba na kuachana naye katika dirisha kubwa la usajili. Na mchezaji Lazarus Kambole ndiye anayetajwa kutua katika kikosi cha Yanga, na ifahamike Engineer Hersi Said mpaka sasa yuko South Africa kwa ajili ya kukamilisha dililo, ambapo mpaka sasa ifahamike kurudi kwake nchini Tanzania atakuwa amerejea na vifaa viwili, yani atakuwa amerejea na Lazarus Kambole, bila kumsahau Djuma Shabani. Huyu fullback siku ya jana aliweza kutambulishwa rasmi kama mchezaji wa Yanga, kwa sababu ukipitia ukurasa wa Instagram wa Engineer Hersi Said ameweza kuandika kwamba niite Engineer Juma Shaban Saidi, akimaanisha kwamba usajili huo umekamilika na kinachofuatia ni usajili wa mshambuliaji anayefahamika kwa jina la Lazarus Kambole kwa ajili ya kuja kuimarisha safu ya ushambuliaji ya Yanga. Yanga sasa inasajili wachezaji wowote ambao kocha Mohamed Nasruddin atawahitaji, basi atawaleta katika kikosi cha Yanga ni GSM. Kwa upande mwingine, Yanga wamejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika na ligi kuu Tanzania bara, bila kusahau kombe lile la Azam Federation Cup. Dondosha maoni yako, usajili wa Juma Shabani pamoja na Kambole, wewe unaunga mkono kwa asilimia ngapi? Na je, Yanga wamelamba dume ama wamepigwa? Dondosha maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.